Kwa jina naitwa Musa Zamani Khatibu, mjumbe wa Sheha Kilimahewa Juu. Nipata taarifa kwa mratibu wa kina mama na watoto kwamba uje kuna kutokio, inasemekana mtu kajinyonga. Sasa baada ya kufika pale, kwa bahati hatuwezi kuvunja mlango isipokuwa askari waje wavunje mlango ili tujue ushahidi, tuthibitishe kama kweli kajinyonga ama vipi. Kwa bahati baada ya kuja askari tukavunja mlango ili kuthibitisha kwamba kajinyonga yule mtu. Kwa bahati nzuri yule mtu tumkuta ana hema. Kwa hiyo tukakabidhi askari, umemchukua kumpeleka naye hospitali kwa utaratibu mwingine.
Naitwa Idi Saleh Idi, ni jirani wa sehemu hii. Ikiwa katika tukio hili nimepita pita zangu tu asubuhi ya leo saa 1. Baada ya kupita pita tu nikasikia vilio vya hapa na pale, kuuliza kama jirani kulikoni, nikatoa taarifa kwa kuna mtu amejinyonga, lakini taarifa ambayo haikuwa sahihi. Huyu mtu hakujinyonga, huyu mtu alikula vidonge, na baada ya kula hivyo vidonge vikampelekea kuanguka humo ndani, lakini mtu huyo inasemekana alidhamiria kujiua kutokana na wivu wa mapenzi. Hilo limepelekea na kwamba watu walio wengi sana wajue tatizo ni nini, lakini hakupata chanzo cha sababu hiyo, lakini walio wachache wakasema na kwamba ni wivu wa mapenzi na mkewe amemkimbia. Na baada ya kuchunguza, mimi kama mimi kuchunguza bila kusikiliza maneno ya watu, kuchunguza, na nilipochunguza nikaona kweli mtu huyo amelala. Nimechunguza, nikachungulia dirishani, mtu huyo amelala. Baada ya kulala chini, sikutoa maamuzi ya haraka kama amekufa ama la, lakini amelala na amejifunika shuka. Wakati huo huo kwenye mlango kaeka generator. Generator ina maana kwamba mtu alikuwepo nje asiingie ndani, kafunga kwa ndani mlango ule na kaeka generator. Hivyo basi, kutokana na hilo ambalo limetokea, walio wengi sana hakujua nini cha kufanya. Kwa maamuzi yangu ya haraka haraka nikapiga jeshi la polisi na kuwatafuta waandishi wa habari wa hapa na pale ili kupata ushirikiano kwa hili. Nadhani na kwamba hilo ndo lilotokea mpaka kufikia hatua waandishi wa habari wamefika, polisi wamefika. Baada ya kufika polisi ukavunjwa mlango, kuvunjwa mlango akatolewa mtu yule, manake hakuwa marehemu, mtu yule akatolewa na bado anahema vizuri tu, hajafa, yuko vizuri kiafya, lakini ndo kiafya yuko vizuri kwa sababu anahema, kwa sababu hajafa. Lakini tungesema amekufa, ina maana asingehema. Kwa hiyo anahema vizuri tu, anakoroma kama anavyokoroma, lakini kama ni mtu ambaye amepigwa na usingizi mzito kutokana na tukio hili. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya kwa baba wenye nyumba au mama wenye nyumba, wawe na funguo za ziada, kwa sababu kama mtu amejifungia kwa ndani kwa ufunguo wake, ina maana ziwepo funguo za ziada aweze kufungua, ili kesho na kesho kutwa, kesho na kesho na kesho kutwa uweze kufunguliwa mlango bila hata kutumia nguvu kubwa sana ya kuvunja. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa yule mwenyewe yule muhusika ambaye tunamuita alojikusudia kujiua amejiwekea jenereta ndani, lakini kujiwekea jenereta ndani haikuwa sababu na kwamba mlango usifunguke. Nadhani ni hayo ambayo yametokea katika kitongoji hichi cha Kilimahewa Juu.